Jina naitwa Renata Mariseri, nimetokea shule ya Buswelu Sekondari. Ni mmoja wapo wa mradi huu wa SEQUIP na Buswelu. Ningesema kwamba au ningemshukuru Mama Samia Suluhu kwa huu mradi aliotutolea kupitia mambo mbalimbali yaliyotokea kule nyuma, nikiwemo mimi kwa changamoto yangu nilivyopata ujauzito. Nilipata ujauzito nikiwa form 2, kwa hiyo nilikata masomo kabisa. Na nilikuwa sijatoa ile nia kwamba sitaki shule. Nia ya kutaka shule ilikuwepo, lakini ilikuwa ni ile unalipia pesa ndo unaenda shule. Kwa hii tamko la rais wetu Samia limenipa amani na furaha kwangu kwa sababu limenipunguzia gharama mimi hapa kurudi shule. Kwa hiyo ninasema asante kwa Samia Suluhu. Pia ningewashauri na mabinti wengine walioko nyumbani, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea bado kuna mabinti wako nyumbani hawajui cha kufanya. Bado kuna fursa na fursa bado zipo. Walimu wanafundisha vizuri shuleni, kwa hiyo nawakaribisha waje wajiunge na hii fursa ya rais wetu aliyotoa.
Kwa majina yangu naitwa Joy Moses Hosea, nasomea Nyamanoro Sekondari. Napenda kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa tena ya kurudi shule. Nilipitia changamoto nyingi sana, lakini namshukuru ametupa hii fursa, nimeweza kurudi tena shule, nimeweza tena kujiamini, nimeweza tena kutimiza ndoto zangu, na nina wish kwamba nitatimiza ndoto zangu zaidi kwa fursa hii. Napenda tu kusema asante. Nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa sidhani tena kama ninaweza nikaendelea na shule kwa changamoto mbalimbali ambazo nimepitia, lakini namshukuru Rais Samia kwa kuleta hii fursa tena, nimeweza tena kurudi shule na naamini nitatimiza ndoto zangu.
Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya elimu ya watu wazima ndani ya manispaa yetu ya Ilemela. Kwanza, namba moja, kuwapatia watoto ambao wameikosa elimu hiyo, pengine wangezagaa huko mitaani wakakosa mwelekeo. Namba mbili, idadi kubwa ya wanafunzi wameingia sekondari kupitia madarasa ya MEMKWA. Na namba tatu, wanafunzi waliopita madarasa ya elimu ya watu wazima leo hii wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali ambazo zinaongezea kipato na mwisho wa siku kuboresha maisha yao. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto na vikwazo katika utekelezaji wa shughuli za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Namba moja, watu kutokupenda kushiriki madarasa ya elimu ya watu wazima na kujitokeza kwenye shughuli zao binafsi. Namba mbili, upungufu wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Na namba tatu, kutokuwepo kwa soko la uhakika kwa bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali ambao baadhi yao walioko mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Na namba nne, wanafunzi wengi wa MEMKWA hawana wazazi na pengine wanakosa mahitaji ya muhimu ambayo pia yangewasaidia katika kumudu safari yao ya kielimu. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wale wanafunzi wetu wa mradi, wengi wao walikuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini baada ya kuanza masomo yao wengine wamekuwa wakipata shida. Walio na watoto hawana watu wa kuwashikia wale watoto wao, lakini vile vile walio wakati wa kuhudhuria kwenye vituo vya kimasomo pia wamekuwa wakipata shida masuala kama nauli na vitu vingine. Kwa hiyo sisi upande wa serikali tunayo nafasi ya kuwaza vizuri ni jinsi gani hawa watoto tuwasaidie na mwisho wa siku wafikie ndoto zao.
Ndugu afisa elimu pamoja na maafisa wengine wa elimu mlioko hapa, naomba niwahakikishie tutaendelea kuwa pamoja katika kusimamia elimu zetu kwa malengo ya kuhakikisha watu wote tunawaondoa katika ujinga, umaskini pamoja na mambo mengine yanayosababishwa na kukosekana kwa elimu. Lakini binafsi leo nimepata furaha kushuhudia mambo mengi na mazuri ambayo tumekuwa tunayasimamia, kuanzia maonyesho ya bidhaa ambayo yanaonyeshwa na makundi yetu, lakini pia nimepata furaha kuwaona watoto wetu ambao walikosa nafasi kwa namna moja au kwa sababu mbalimbali, na leo wamerudi na wamepata haki yao ya msingi.
Ya kupata elimu. Hii ni kazi kubwa ambayo nyinyi maafisa elimu mmekuwa mnasimamia. Kwa hiyo niwapongeze, lakini pia niwahakikishie kama serikali tunao wajibu wa kuwaendeleza na kuhakikisha wanafikisha malengo yao kama watoto wengine. Ni jukumu letu sote kuhakikisha kuwa tunaboresha mazingira ya utoaji wa elimu ya watu wazima, lakini pia ni jukumu letu kuhamasisha watu kujiunga na mipango mbalimbali iliyopo katika uwanda huu wa elimu ya watu wazima, na hili kwa kweli tutaendelea kuliboresha kwa kadiri ya nafasi zinavyoendelea kujitokeza. Katika eneo hili la elimu ya watu wazima bado tunazo elimu zingine ambazo nazo pia ni wajibu wetu kuhakikisha tunaendelea kuboresha. Tuna MUKEJA, tuna MEMKWA, lakini pia tuna elimu ya masafa marefu ili tuhakikishe wananchi wetu wanaendelea kujiendeleza. Na hata leo tunapofanya maadhimisho, lengo lake ni kuendelea kuwaeleza wale wasiojua fursa zilizopo ili waweze kujiunga na elimu hizo zinazotolewa ili waweze kuongeza uweledi na ufahamu wa mambo mbalimbali.